Achilia tukusalie sanawari. Si wewe husali, hata tujize tunakupenda tukupeleke ndani ya Alkaaba tukakusalie, moto unakuhusu kama usali. Hiyo ndio yaumu mashuhudi bwana, siku ya kuzaliwa hiyo. Kullu nafsin dhaiqatul maut, kila nafsi yenye kuonja mauti. Kullu man alaiha fan, kila kilio juu ya ardhi ni chenye kufa. Kullu shay'in halikun illa wajha, kila kitu kitakufa isipokuwa dhati yake Mwenyezi Mungu. Basi Mungu peke yake ndio atabaki siku hiyo. La malakun mursalun, la nabiyyun mursal, wala malakun muqarrabun. Hakutakuwa mtume aliyetumwa wala malaika aliye karibu na Mungu atakayebaki. Hata mie msemaji hapa kabla wenu, mie pia vile vile siku hiyo hakuna kitu hapa. Ni pumzi tu ndio inanifanya nafoka foka hivi. Mungu akishaizuia, kush nehi. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma ij'al al-Qur'ana al-Karima rabi'a qulubina wa nura sudurina wa jala'a hammina wa dhahaba huznina. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah. Man khafa Allah khafahu kullu shay'in, wa man lam yakhaf Allah khafa kulla shay'in, wa man lam yakhaf Allah khafa kulla shay'in, khafa min kulli shay'in. Subhanak, subhanaka la ilaha illa ant, علوت فقهرت، وملكت فقدرت، وبطنت فخبرت. ابن آدم، أنت الذي ولدتك أمك باكيا والناس حولك يضحكون سرورا، فاعمد إلى عمل تكون إذا بكوا في يوم موتك ضاحكا مسرورا. وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا محمد رسول الله كان بين الناس رجلا، وكان بين الرجال بطلا، وكان بين الأبطال مثلا. يا رسول الله، نشهد أنك قد بلغت الرسالة وأديت الأمانة ونصحت الأمة وجاهدت في الله حق جهاده وصبرت على البلاء وتحملت الضراء حتى أتاك اليقين. سيدي يا أبا القاسم يا رسول الله، يا سيد العقلاء، يا خير الورى، يا من أتيت إلى الحياة مبشرا وبعثت بالقرآن فينا هاديا وطلعت في الأكوان بدرا نيرا، صلى عليك الله يا علم الهدى، ما هبت النسائم وما ناحت على الأيك الحمائم. أما بعد، أيها الأحبة، أوصيكم ونفسي بتقوى الله. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kusha kujihusia mwenyewe na kuhusieni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allah Subhanahu wa Ta'ala tumshukuru kwa sababu yeye ndiye Bwana wa viumbe vote.
Bwana ambaye ni yeye tu anastahiki tumwabudu na yeye tu anastahiki tumuombe msaada. Ndiyo maana twamwambia, ee Mola wetu wa haki, ijalie Qur'ani kuwa ndiye rutuba, kuwa ndiye mbolea, kuwa ndiyo jambo la kuimarisha mioyo yetu na nuru ya vifua vyetu, na ndiyo jambo la kuondosha huzuni zetu na hamu zetu. Twashahidilia ya kwamba hapana abuduwe kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu. Yule mwenye kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi kila kitu kitamuogopa yeye. Wewe ukimwogopa Mungu, basi elewa kila kitu duniani kitakuogopa wewe isipokuwa Mungu tu. Na yule ambaye yeye hamuogopi Mungu, basi yeye ndiye atayekuwa muoga wa kuogopa kila kitu. Kila utachokiona utakiogopa, hata kisichofaa kuogopwa utakiogopa, muda wa kwamba wewe humuogopi Mwenyezi Mungu, huna hofu ya Mungu. Utaihamisha hofu ya Mungu kwa sababu huna, utaipeleka kwa viumbe vyake. Hivyo wewe utakuwa ni mwenye kuogopa viumbe vyake kila siku. Umetakasika kweli kweli Mola wetu, umetakasika kweli kweli, kwa sababu hapana abuduwe kwa haki isipokuwa wewe tu. Mwenyezi Mungu ulipotukuka na kukaa juu ya kila kitu, ndipo ukatenza ukawa na nguvu juu ya kila kitu. Ulipotawala kila kitu, ndipo ukawa na uwezo juu ya kila kitu. Ulipofichikana Mwenyezi Mungu huonekani kwa macho, ndipo ukatueleza tukujue, ukatupa habari. Mwanadamu, wewe ni nani mpaka usimuogope Mungu? Wewe ni nani mpaka usahau kufa? Wewe ni nani? Kwani wewe si yule ambaye mama yako alipokuzaa ulikuwa walia, hali kandoni mwako watu wachekelea kwa furaha? Ushakuja duniani sasa, fanya amal, fanya matendo mema. Hao waliocheka siku ulipozaliwa watakapokuja kulia siku ya kufa kwako, wewe uwe mwenye kucheka, mwenye kufurahi. Twashahidilia ya kwamba Bwana wetu Muhammad ni mtume wetu, mtukufu wetu, kipenzi chetu, mtume wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huyu alikuwa mwanamume kati ya watu, na katika hao wanamume yeye alikuwa ni shujaa, na katika mashujaa yeye alikuwa mfano wa mashujaa. Ukitaka kumjua shujaa, mfano wake utaupata kwake Mtume sallallahu alayhi wasallam. Twashahidilia kwamba mtume wewe hakika ulifikisha ujumbe wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na amana alokupa Mungu ya mafundisho kutuletea sisi ukaifikisha kwa ukamilifu, na umma ukaupa nasaha za kimungu za kuufikisha salama kwa Mungu wao. Katika kutetea dini ya Mwenyezi Mungu ulipigana kikweli kweli, haki ya kupigana, na uliweza kusubiri juu ya mabalaa na mitihani mbalimbali iliyokukuta, ukaweza kuyabeba mazito yasiyobebeka, lakini wewe mtume ukayabeba mpaka mauti yalipokukuta. Ya Sayyidi ya Abul Qasim ya Rasulullah, ewe bwana wangu, ya Abul Qasim, ewe mtume wa Allah, ya Sayyid al-Uqala, ewe bwana, ewe kiongozi wa watu wenye akili, ya khaira alwara, ewe mbora wa viumbe vya Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya man ataita ila alhayati mubashira, Ewe uliyekuja kuwabashiria watu wauendee uhai wenye kudumu, na ukatumwa na Qur'ani utuletee sisi hali ni yenye kutuongoza hiyo Qur'ani, na ukachomoza duniani huku ukawachomozea wale walimwengu, hali ya kuwa wewe ni mwezi wenye kutoa nuru. Amani ya Mwenyezi Mungu ishuke kwako ewe mtume wa Allah, ewe ambaye ndiye alama ya uongofu. Muda pepo zitaendelea kuvuma duniani na muda wanyama ndege wataendelea kutua juu ya matawi. Amani ya Mungu iwe kwako ya Rasulullah. Ndugu zangu Waislamu, huu ulikuwa ni utangulizi tu. Hotuba yetu ya leo anwani yake inasema haqaiqu anil maut, mambo ya hakika. Mambo ya hakika, ukitaka uhakika. Anil maut, kuhusu kifo. Yako mambo ambayo ni ya hakika, wala si utani, wala si mambo ambayo yafanyiwa usanii, la. Hotuba yetu chini ya anwani hiyo itabebwa na sura ya Wal Asri. Allah aliposema wal asri, na apa kwa alasiri na apa kwa zama. Twafahamu alasiri ni muda unaoanzia robo ya mchana, baada ya robo tatu za mchana kwenda magharibi huko. Hii ndio inaitwa alasiri. Mchana una masaa 12. 12 ukigawa kwa 4 ili upate robo unapata 3. Ni kutokea saa 10, 11, 12 mchana umekwisha. Hiyo ndio robo ya mchana, robo ya mwisho. Ndio anayoiapia Mwenyezi Mungu kwamba anafananisha ulimwengu huu hapa tulipofika kuanzia siku hiyo iliposhuka wal asri zamani za Mtume mpaka leo, kwamba ni sawasawa na kutoka alasiri kwenda magharibi, dunia imekwisha hiyo, kwamba ndio muda uliobaki sasa. Mungu anauapia, anasema wal asri, ninaapa kwa alasiri, ninaapa kwa zama za mwisho wa dunia. Jawabu lake, zama hizo zikifika, innal insana lafi khusrin, hakika mwanadamu atakuwa katika hasara. Na kweli leo tumo katika hasara ya kila sampuli. Watu wanakwenda uchi ovyo ovyo, vifo, mauaji, binadamu kumuua binadamu mwenzake kama anaua nzi tu. Zote ni hasara hizo. Nani watakaopona na hasara hiyo? Allah anasema illa alladhina amanu, isipokuwa wale walioamini, waamilu salihat, na wakafanya vitendo vyema, watawasau bilhaqi, na wakahusiana kuhusu haki, yale ya haki wakahusiana ili wayafanye wapate salama duniani na mbele ya Mungu wakifika. Watawasau bisabri, na wakahusiana kusubiri, kuvumilia, uvumilivu pale yakiwakuta mazito katika dini yao au katika imani yao, wawe wavumilivu. Hili la mwisho hili, Waislamu hatuna uvumilivu leo, tunapenda kukurupuka sana sisi leo. Hatuna uvumilivu wa kiimani, hata sisi wenyewe kwa wenyewe hatuvumiliani, dhehebu hili na dhehebu hili panakucha. Shafi na Wahabi ni moto unawaka kila siku, bakora wananyang'anyana misikitini, kisa hawa wanataka maulidi, hawa hawataki. Yote hayo yanasababishwa kutokuwa na subira, kutokuwa na uvumilivu. Na Mungu kasema watakaofanikiwa ni wale watakuwa na uvumilivu tu, watakaovumilia, kuvumilia machungu na kuvumiliana wao kwa wao, hao ndio watakaokuwa salama. Ibn Abbas, Ibn Ami Nabi sallallahu alayhi wasallam, al-Imam ambaye ni imamu huyu Abdullah Ibn Abbas anasema Lau lam yanzil min alquran, lau Mwenyezi Mungu asingeliteremsha katika Qur'ani illa hadhihi sura, isipokuwa sura hii ya wal asri, kwamba msahafu mzima ingelikuwa ni sura ya wal asri peke yake tu, lakafa. Asema ilikuwa sura hiyo inatosha, inatosha, kulikuwa hakuna haja ya kushuka sura nyingine, hiyo peke yake. Asema lau Mungu angeamua tu aiteremshe hiyo hiyo ingetosha. Mwenyezi Mungu yaksimu bizaman, tunaona hapa anaapia zama. Yaksimu Allahu bidahri, Mungu anaziapia zama. Yaksimu Allahu bil ayami wal layali, Mwenyezi Mungu anaapia kwa nyakati za mchana na usiku. Wasaati, anayaapia masaa. Wathawani, na anaziapia sekunde vile vile. Maana haiwi zama ila iwe imekusanya siku, saa, sekunde kadhalika vile vile na mawiki, usiku na mchana, ndio zinaitwa zama hizo. Kwa nini nimeichagua maudhui hii? Haqaiqu anil maut, uhakika kuhusu mauti, mambo yenye uhakika. Kwa nini? Kwa sababu sisi leo Waislamu tunapita katika kipindi kigumu, tunapita katika vipindi ambavyo banul insan, wanadamu, kila mmoja kad nasiya nafsa, ameisahau nafsi yake, amejisahau yeye ni nani, kila mmoja. Kwa ajili hiyo inalazimika tukumbushane kuhusu uhakika wa mauti. Na kwa kuileta sura ya wal asri tunazungumzia zama, zama ambazo zinagawanyika au nitazigawa katika sehemu tano kama wakati utaniruhusu. Zama za kwanza ni yaumun mafqud, yaumun mafqud, siku inayotoweka, siku ambayo imepita, jana imepita hiyo. Hii ni yaumun mafqud, hizo ni zama hizo. Wa yaumun mashhud, na siku yenye kushahidiliwa, hiyo ni siku ya Kiyama, tatolewa ushahidi hiyo. Wa yaumun mawrud, wa yaumun ma'ud, siku ya kuahidiwa. Wa yaumun mamdud. Ndiyo akasema yule msemaji kwamba anamkumbusha mwanadamu, anamwambia sikiliza we mwanadamu, kwa nini ujisahau wakati daqatu qalbi almar'i qailatun lahu, mapigo ya moyo wa mwanadamu, mapigo ya moyo wa mtu yanamwambia huyo mwenye moyo huo wakati akipiga, kuweka mkono vile wasikia mapigo ya moyo wako yapiga, basi huwa yale mapigo yanakwambia wewe japo husikii. Yanamwambiaje? Innal hayata daqaiqun wa thawani, hakika uhai huo, uhai wako ulionao unaochezea huo ni dakika na sekunde tu basi. Kwa hivyo basi, farfa linafsika baada mautika dhikraha, tukuza, itukuzie nafsi yako baada ya kufa kwako utajo wake. Fanya mambo ambayo baada ya kufa kwako watu watakutaja kwa sifa nzuri, kwa sifa tukufu. Ndo anasema farfa linafsika baada mautika dhikraha, nyanyua, tukuza, kuitukuzia nafsi yako baada ya kufa utajo wake. Fanya mambo ambayo nafsi yako siku ukifa watu wabaki wanahitaja uzuri, watu wakukumbuke kwa mambo mema. Wa dhikru linsani Na utajo kwa mwanadamu umrun thani ni umri wa pili. Vile ukifa tukibaki tunakutaja kwa yale mama yako anasema huo ni umri mwingine wa kwako wewe, kwamba ni kama bado huko hai tunakutaja vile. Anasema huo ni umri mwingine, umri wa pili huo. Wa kwanza ni huu alioishi tangu alipozaliwa mpaka kafa, na huu wa kutajwa baada ya kufa kwake asema huu ni umri wa pili. Wasbir ala numa alhaya, subiri juu ya neema za uhai, wabusiha, na uovu wake na ubaya wake. Yakiwa maisha mazuri subiri, yakiwa mabaya pia subiri. Kwa nini? Kwa sababu nu'ma alhayati wa busuha, uzuri wa uhai, uzuri wa maisha na ubaya wake siyani, sema ni vitu viwili ambavyo vyote ni mtihani kwa mwanadamu. Ndio akasema Mwenyezi Mungu katika surati Al-Mulk, huwa alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Huwa alladhi khalaqa al-mauta wal haya, yeye Mungu ndiye ambaye aliyeumba uhai na kifo, uhai na umauti. Lengo liyabluwakum, ili akupeni mtihani, ayyukum ahsanu amala, yupi kati yenu atayekuwa mwenye matendo mazuri mno. Tunaanza na kipindi cha kwanza, yaumu mafqud. Wama adraka ma yaumul mafqud, na nini kitakachokujulisha ewe ndugu yangu yaumu mafqud ni siku gani? Ipi? Hutuba yatuambia huwa alyaumu alladhi, ni ile siku ambayo madha, iliyopita, wanqadha, na ikamalizika kama siku ya jana. Lakini vile vile inawezekana saa moja iliyopita, ni muda uliopita huo, huwezi ukairudia. Sasa hivi ni saa 7 kasoro, huwezi kurudia kwenye saa 6. Saa 6 kama kuna ambayo hukufanya, hukufanya tu, hutarudisha nyuma huo mkanda ili ufanye yale ambayo hukufanya. Wala yaud, na hiyo siku ikishapita hiyo haitarudi ila yaumil qiyama, mpaka siku ya kiyama. Hii ndiyo inaitwa yaumu mafqud, siku iliyotoweka, siku iliyokwisha kukosekana, hiyo huipati tena. Wa kullu yaumin yamurru bika alaik, na kila siku inayopita juu yako ewe mwanadamu, ewe ya ibn Adam, inama huwa khutwatun, elewa hiyo ni hatua moja kwenda mbele, hatua ambayo tuqarribuka ila babil qabri, inayokusogeza, inayozidi kukuweka karibu ya mlango wa kaburi. Walqabru kula yawm, na kaburi kila siku yunadika, inakuita wewe mwanadamu. Ile kaburi yako ambayo tutakuzika siku ukifa, kile kijisehemu kile, kila siku kinakuita. Kinasemaje? Ana baitul wahda, we cheza tu huko, we fanya maovu tu, we piga vishindo juu ya ardhi, lakini elewa mimi ndiyo nyumba ya upweke. Mimi ana baitul wahsha, mimi ndiye nyumba ya mtu kubakia peke yake akose raha. Ana baitu dud, mimi ndiye nyumba ya wadudu. Hiyo sura yako unaogopa kusali sala tano, unakuja kusali Ijumaa mpaka Ijumaa, hiyo ukija kwangu, hiyo ndio mafunzo watakula hiyo, tabaki mafupa tu. Ana baitu turab, mimi ndiye nyumba ya udongo, nyumba ya mchanga. Mimi yaumu ndiyo siku Haqiqata amrika, utasahau uhakika wa mambo yako. Utasahau uliwahi kuwa na mke mzuri, utasahau uliwahi kununua gari nzuri, utasahau uliwahi kujenga nyumba nzuri, utasahau uliwahi kuwa manager, utasahau uliwahi kuwa mfalme, utasahau uliwahi kuwa rais, utasahau uliwahi kuwa waziri, utasahau. Mimi siku ukifika huko, mimi leo alyaum, leo tatakabbaru ala Allah, unamfanyia kiburi Mungu, unaona we mkubwa, hufai kumwabudu Mungu leo. Watamshi ala al-ardhi tatabakhtaru, na unatembea juu ya ardhi huku unaringa leo wewe. Lakini elewa, fa innal ard taqulu laka, hiyo ardhi unayopita juu yako ya kuambia wewe, bilisani haliha, kwa ulimi wa hali yake, ya ibna Adam, ewe mwanadamu. Watu wa pwani wanasema ewe binadamu. Ardhi inakuita, inasemaje? La tatakabbar ala dhahri, la tatakabbar ala dhahri, usifanye kiburi juu ya mgongo wangu. Ardhi inakwambia la tatakabbar, usifanye kiburi juu ya mgongo wangu. Kwa nini? Inasema liannani saadhumuka, kwa sababu mimi nitakuja kukuminya, nitakuja kukubana wewe, nitakuja kukufinya fi batni, katika tumbo langu nikukusanye. Kwa sababu alkibriya li sahibi alkibriya, wale watu jeuri, vile viumbe jeuri vimeandaliwa kwa ajili ya watu wenye ujeuri, wenye kiburi. Ukijifanya we kiburi duniani, Mungu amekuandalia na viumbe vyake vyenye kiburi zaidi kuliko wewe. Shughuli yake utaiona siku ukifika kaburini, tena unaanzia saa nyingine wakati wa kutoka roho tu. Al'azamatu li sahibi al'azama, na vitu vikubwa vimeandaliwa kwa yule aliyejifanya na yeye ni mkubwa huku duniani. Basi kwa hivyo elewa, ile siku ambayo madha imepita, la yaude, haitarudi kabisa. Kwa nini? Kwa sababu siku hiyo madha bi khabarihi, imekushapita na habari zake zote. Madha bi khairihi, imepita na kheri zake, au madha bi sharrihi, au imekushapita na shari zake. La yauda ila yaum alqiyama, siku hiyo haitarudi mpaka siku ya Kiyama. Kwa ajili hiyo ndiyo maana iltaqa Amiru al-Mu'minin Umar ibn Abdul Aziz radiyallahu anhu bitaqi din al-Hasan al-Basri. Amir al-Mu'minin Hasan Umar ibn Abdul Aziz, zamani za utawala wake alikutana na mcha Mungu Taqiyuddin, mcha Mungu wa dini Hasan al-Basri, al-Amir wa Taqi, kiongozi na mcha Mungu. Indama iltaqa taqiyu bil amir, wakati mcha Mungu alipokutana na kiongozi, qala al-amiru, amiri alimwambia lilalimu, mcha Mungu au mwanawazuoni Hasan al-Basri, anamwambia idhna, tupe mawaidha ya Hasan, ewe Hasan. Siku zile zilikuwa bado ni siku nzuri zenye kheri, zilikuwa ni siku ambazo kana walikuwa al-umara, viongozi, yaumaha, siku hiyo, la yuqarribuna illa al-mukhlisin, hawaendi kuwa karibu isipokuwa karibu na watu safi. Zilikuwa ni zama ambazo la majala fihi linnifaq, unafiki ulikuwa hauna nafasi, kwa sababu watu walikuwa wacha Mungu.
Zilikuwa ni zama la majala fihi libai'i alfatwa, kulikuwa hakuna nafasi katika zama zile fatwa kuuzwa. Leo fatwa zinauzwa katika baadhi ya misikiti. Anaweza kuja tajiri kwa sababu anamlipa shehe wa msikiti mshahara, akamwambia shehe, leo hutuba leo zungumzia jambo fulani, yeye ndo anampangia shehe mada ya kusema leo. Lakini zama hizo ilikuwa hapana, ilikuwa haiwezekani. Anamwambia idhna ya Hasan, ewe Hasan, tupe mawaidha nini. Famadha qala al-Hasanu liamiri al-mu'minin Umar, nini Hasan al-Basri alimwambia amiri al-mu'minin Umar ibn Abdul Aziz? Qala lahu, anamwambia ya amira al-mu'minin, ewe kiongozi wa waumini, sum ani dunia, funga kuhusu dunia, ifanye dunia kama vile ni swaumu, ifunge dunia. Wa aftir ala almaut, na ufungue juu ya mauti. Wa aidi zada, na andaa maandalizi ya safari yako. Lilailatin, safari ya usiku ambao subhuha yauma alqiyama, asubuhi yake itakuwa siku ya kiyama. Sumani dunia, funga kuhusu dunia. Aftir ala almaut, fungua juu ya mauti. Aidi zada, andaa maandalizi ya safari ya mauti. Lilailatin, kwa ajili ya usiku ambao subhuha yaumul qiyama, asubuhi yake ni siku ya kiyama. Wallahi ndugu yangu, wewe hata kama uko kwenye starehe, una cheo kazini kwako, una kila kheri nyumbani kwako, hapa mji wa Arusha gari yako ndio namba moja kwa bei, nyumba yako ndio inaongoza kwa thamani, mke wako ndiye bomba kuliko wanawake wote, wewe ndiye bosi mkubwa wa Arusha nzima hii. Ukisema watu wanasema fulani kasema. Ukifika kaburini utayasahau yote hayo, utayasahau. Na hivi ndivyo anasema al-arifu billah Imamu Shafi, anatuambia tallahi, namuapa Mwenyezi Mungu, lau asha alfata fi dahrihi, lau mtu aishi katika umri wake, katika zama zake aishi alfa min alawami, aishi miaka 1000, malika amrihi, hali ya kuwa ameamiliki mambo yake yote, hakuna lililopungua kwake. Mutalafidhan fiha, katika miaka 1000 yote hiyo awe mwenye kupata ladha, bikulli nafisatin, kwa kila kilicho kizuri anacho yeye. Mutanaiman fiha, katika miaka yote 1000 awe yeye ni mwenye kuneemeka, binoma asrih, kwa neema zote za wakati wake. La yatarihi asaqmu fiha marratan, hajawahi kupatwa na homa katika miaka yote 1000 japo mara moja. Kalla, hakika. Wala taridu alhumumu bibalihi, wala huzuni, achilia kumpata huzuni, hata ile fikra tu ya kuifikiria huzuni haijawahi kumfikia kwa miaka yote 1000. Ma kana hadha kullu, asema yote hayo hayawezi kuwa fi an yafi, kwamba yalingane sawa sawa bimabiti awali lailatin fi qabri, na kile kitendo cha yeye kulala ule usiku wa mwanzo kaburini. Anasema kulluha, kwamba hadha, haya au hadhihi, haya atakayokutana nayo, lakafilatun an tunsiyahu ahla ma madha, yatosha kumfanya yeye asahau vitamu vilivyopita vyote, kile kiminyo cha kaburi, mkongoto wa malakul mauti, wale waliomo mle ndani ya makaburini, azabani ya wale wanaomsubiri kule, malaika wa kaburini wale. Tangu Mungu alipowaumba hawajacheka.
Malaika wa mauti tangu Mungu alipomuumba na wasaidizi wake, wao hawajui kitu kinachoitwa kucheka, hawajui. Unajua kucheka ni alama ya huruma. Hata mtu kama umemkasirisha hivi akisha cheka hasira imekwisha. Sasa wale jamaa kwa sababu ni automatically kwa ajili ya kutoa mkongoto hawacheki. Wewe utajichekesha kama zuzu, wenyewe wako na shughuli na wewe tu. Ukidhani kufanya hivyo ndio watakuhurumia. Wewe utacheka, hawacheki. Kwanza humjui, hakujui, hafanani na wewe, mmekutana siku hiyo hiyo kwa shughuli hiyo hiyo na mahala hapo hapo. Kule unakwenda peke yako bana. Ndio maana Mwenyezi Mungu anatuambia ndani ya Qur'ani katika Sura Al-An'am aya 94, atatuambia mimi na wewe siku ya Kiyama tukifika, huna nguo, huna nyumba, huna gari, huna mke, huna cheo, huna chochote, kama ulivyotoka tumboni kwa mamako peke yako na unarudi peke yako tu. Mungu anasemaje? Baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, laqad ji'tumuna furada kama khalaqnakum awwala marra. Leo mmetujia kila mtu peke yake kama tulivyokuumbeni mara ya kwanza duniani, kila mtu aliyeingia duniani peke yake. Hata kama pacha, hamtoki tumboni kwa mama kwa mpigo. Na hata mngelikuwa wawili, 6, 10, kwamba mamako pengine aliwazaa tumbo ya pacha 10. Kila mtu anatoka peke yake, wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne mpaka wa 10. Hamtoi kwa mpigo, wewe mama atakufa huyo. Toka peke yako tu. Mungu asema kama mlivyokwenda duniani kila mmoja peke yake, na leo mmekuja kila mtu peke yake. Furada, mtu mmoja mmoja peke yake. Huo ni utawala mwingine huo bwana. Aljamarikul ilahia, huo ni utawala wa Mungu huo. Amama alqabri, ambao uko mbele ya kaburi, utawala ambao la tasmahu bidukhuli shay'in ma'al mayit, hautoi ruhusa, hautoi msamaha chochote kile kiingie kaburini pamoja na maiti. Hakuna. Hakuna taftishi, hakuna rakaba, hakuna mlinzi, hakuna mkaguzi kule, wala mal, wala hakuna mali, wala shikat, wala kule hakuna cheki za benki, la tahwil, wala hakuna hawala za benki, hakuna kule, la rasid, hakuna hakiba huko, la mataa, hakuna furniture kwamba tutakuwekea godoro nini, hakuna huko, la zauja, hakuna mke, wala muhami yudafu anka, wala hakuna wakili, hakuna mtetezi atakayekutetea kule, hayupo mtetezi. Wakili unamweka huku siku uona kesi mahakamani, lakini pale kaburini mbele ya Mungu pale huweki wakili. Huyo wakili mwenyewe ana kesi yake, atakubali kukutetea wewe? Ye mwenyewe ana ya kwake, alivyokuwa anakula rushwa kwenye uwakili wake, sasa atakutetea wewe saa ngapi? Na ya kwake anamgoja. Subhanallah. Furada, kila mtu peke yake bwana, la shafii, hana muombezi wala sadiq, wala hana mwandani wala rafiq, wala hana rafiki wala jalis wala anis. Hutakuwa na wakukaa naye wala wakukuliwaza, hutampata. Kama ni hivyo, magorofa yako wapi siku hiyo ya fahari huko duniani yako wapi? Mungu anasema wataraktum ma khawalnakum waraa dhuhurikum, na mumeviacha vile tulivyokupeni nyuma ya migongo yenu. Tazama, hukumu ya Mungu imepita hiyo. Vyote ulivyomilikishwa. Malaika wauliza, aina ma malaknahu, viko wapi tulivyomilikisha? Aina alqusuru almushayyada, yako wapi magorofa madhubuti? Aina alburuji almushraiba, ile minara mikubwa mikubwa ile iko wapi leo? Aina alhuras, walinzi wako wapi? Ulikuwa unatembea na bodyguard kwa sababu we rais au waziri mkuu. Leo mbona hatumuoni mlinzi leo? Bodyguard yuko wapi leo? Aina alkhudam, wahudumu wako wapi? Nyumbani kwako ulikuwa na mahouse girl, wa viatu baki, wa kupiga deki mwingine, wa kupika mwingine, wa bustani mwingine, wa kuandaa sitting room mwingine. Siku hiyo unaulizwa, aina hum, wako wapi? Heshima yako iko wapi? Aina dunia, dunia iko wapi? Mungu anasema wataraktum ma khawalnakum, vile tulivyokupeni mwaviacha, tulivyokumilikisheni. Mungu amesema ma khawalnakum, bimaana tulivyokumilikisheni. Wataraktum, Mungu anasema hivyo, tulivyokumilikisheni. Hakusema lam taqul taraktumuhu fi dunya, hakusema mmeviacha duniani, amesema tu wataraktum bas. Waraa dhuhurikum, nyuma ya migongo yenu, tulivyokupeni kwa uwezo wetu mmeviacha nyuma ya mgongo. Limaza? Liannahu baada almaut, kwa sababu hivyo baada ya umauti, asbahat la qimata laha, vimekuwa havina thamani yoyote kwako. Wewe uliyekufa, ukishakufa nyumba yako haina thamani kwako, gari haina thamani, mke hana thamani, pesa benki hazina thamani, cheo ulichokuwa nacho duniani hakina thamani. Vyote unavitupa nyuma ya mgongo, vyote. Kama yarmi laibul kura, kama anavyotupa mchezaji wa mpira kuratahu, mpira wake alikuwa nao anautupa, kuashiria kwamba intahati dunia, dunia sasa imekwisha kwako, imebaki ya wengine. Ndio maana twamuona ahadul munafiqin, mmoja wa wanafiki aliingia kwa Umar ibn Abdul Aziz, akataka amsomee ushairi wa kumsifusifu hivi, kama ilivyo kanuni ya watu viongozi baadhi kutaka kusifiwa. Hata Tanzania hapa kulikuwa kuna Komba wanawasifu viongozi, kuna wale kina Mwinamila sijui miaka ile wanawasifu viongozi, wanasema wenyewe nyimbo za kizalendo sijui na hivi. Sasa mnafiki akaingia kwa kiongozi, anataka ende akamsifu sifu hivi. Alipoanza tu akaanza kumsifu, unajua kiongozi wangu, macho yako mazuri na hivi, uso wako ulivyokuwa, tazama nywele zako, heshima yako. Jamaa msikiliza, mwili wako ulivyokuwa mrembo na hivi, hapa katika nchi hii hakuna mrembo kuliko wewe na hivi. Amiru Mu'minin nasikiliza, anamwambia nini? Anamwambia ya hadha, wewe sikiliza bwana, inna jasada alladhi madahta, hakika huo mwili ambao wewe umeusifu, lau annaka zurtahu, lau wewe utakuja kuutembelea huo mwili uone, baada thalathati ayamin min dafni, baada ya siku tatu toka utapozikwa mwili huo, uje uone kaburini, lawallaita minhum firara, utaukimbia, wala mulita minhu ru'ba, na utajawa oga, utajazwa oga wa kuogopa wewe, jinsi utavyoukuta umefutuka, umevimba, jitambi hilo, jicho namna hii. Wewe unausifu leo, unasifu kitu kitachokuja kuharibika, lakini miili yetu ndio inayotudanganya. Okay. Samii handsome. Pata na mke wako unamsifu, unajua mama wa nani wewe, sijaona mwanamke mzuri kama wewe. Ina maana hata mama yako sio mzuri, angekuwa mbaya angekuzaa. Sawa? Angekuwa mbaya babako asingempenda. Wewe unasemaje huyo kwako ndio mzuri? Wewe ni maneno ya ajabu hayo. Sijaona mwanamke mzuri kama wewe. Kwa hiyo hata babako alipomwona mama yako mzuri alikosea, maana hakuwa mzuri ila wa kwako tu. Laqad jitumuna furada, asema leo kila mtu amekuja peke yake. Nini kitakachoruhusiwa kuingia kaburini? Kipi? Mwanadamu jua, hapana budi kuna vitu viwili vitakavyoingia kaburini.
Vitakavyozikwa pamoja na wewe vikiwa hai, vitazikwa pamoja na wewe vikiwa hai, na wewe utazikwa pamoja navyo wewe ukiwa umekufa. Kikiwa kitu hicho ni kitu bora, na wewe mle ndani ya kaburi utapata maisha bora. Kikiwa kiovu, kitakufanya upate maisha ya udhalili kaburini. Basi hicho utakachoingia nacho kaburini kifanye kiwe chema, na si kinginecho ni amali yako, ifanye amali bora. Amali yako ndiyo umla, ndiyo cheki yako, ndiyo pesa yako, ndiyo msaada wako utakao kufaa baada ya kufa. Sio dola wala shilingi wala pauni ya Mngereza wala euro ya Ulaya. Amal ndiyo dola yako, ndiyo pauni yako, ndiyo euro yako ya kukufaa ya wewe kufanya matumizi ndani ya kaburi yako. Ndio maana Allah anatuambia tumuombe sana Mungu, tumwambie, ee Mola wangu wa haki, la tukhzini yauma yub'athun, usinihuzunishe, usinipe maisha ya huzuni siku utakapowafufua viumbe. Yauma la yanfa'u malun wala banun, siku ambayo mali haitafaa wala watoto, illa man ata Allah biqalbin salim, isipokuwa yule atakayefika mbele ya Mwenyezi Mungu akiwa na moyo wenye utii kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hayo matendo ndiyo cheki yetu, ndiyo pesa zetu za kutufaa huko. Ama dolar wa euro fala shay, si chochote, si chochote. Allah anasema katika Maryam 79 na 80 aya kwamba kalla, hakika, sanaktubu ma yaqul, tampa malaika amri aandike yale anayoyasema mwanadamu. Wanamudu lahu min aladhabi madda, na tutamkunjulia adhabu upeo wa macho taona. Wanarithuhu ma yaqul, na tutamrithisha yale anayoyasema, malipo ya yale anayoyasema duniani. Kama ni mema tutamrithisha mema, kama ni mabaya tutamrithisha mabaya. Wayatina farda, na atakuja kwangu mimi Mungu wake akiwa peke yake. Waislamu, hiyo ndio inaitwa yaumu mafqud. Mpaka hapo tumemaliza siku moja tu, yaumun mafqud. Ipo siku ya pili, hii ni yaumu mashhud. Yaumu mashhud ni ile siku wewe unazaliwa. Wal yaumu alladhi tuladu fihi, ni siku ambayo wewe unazaliwa. Hii ni yaumu mashhud, inayoshuhudiwa. Kama Mungu aliandika wewe uje hapa duniani, basi kuna kadi imeandikwa unayokuja nayo duniani inayosomeka annaka satamut, kwamba wewe utakufa. Katika upande mmoja wa ile kadi pameandikwa ulida yaumu kadha, huyu mja wangu amezaliwa siku fulani. Wa fil khanati al-akhira, na katika pembe ya mwisho kule pameandikwa yamutu yauma kadha, atakufa siku fulani. Mungu akasema katika aya 11 Fatir, wama tahmilu min untha, hakuna mwanamke yoyote duniani anayebeba ujauzito. Watadha, na hakuna mwanamke yoyote duniani anayezaa mtoto wake kumleta duniani, illa biilmihi, isipokuwa kwa elimu yake Mungu. Mungu huwa anayo elimu hiyo kwamba leo duniani mwanamke fulani imeingia mimba, leo duniani mwanamke fulani amezaa. Pembe moja imeandikwa ulid, kazaliwa, maandishi hayo.
Pembe nyingine imeandikwa huyu atakufa, sayamutu yauma kadha. Hii inakuwa kwenye faili lako, faili utakalokuja kuambiwa siku ya Kiyama, ikra kitabaka kafa binafsika alyawma alayka hasiba, soma faili lako mwenyewe, latosha leo kukuonyesha hisabu yako, ulikuwa mwema au muovu. Soma. Wewe hutaki kusali, Ijumaa mnajaa hapa msikitini hapa, sala tano hamuonekani, mko wapi? Mtaulizwa. Subiri mfe, mtaulizwa tu. Yes, mmejifanya ni tayari kusala, hamtaki kusali, subirini. Saa nyingine imamu anasali na watu watatu tu. Waislamu mmejaa sanawari hapa, wengine mko sokoni, wengine kwenye verehani, wengine mko madukani. Kama vile Mungu kawaombeni kwa ajili ya hayo, hamuoni umuhimu wa kumwabudu. Wengine mko majumbani mwenu na adhana mwazisikia. Endeleeni tu nyote, wanaume na wanawake, endeleeni. Ole wenu msije mkafe, mtaiona shughuli ya Mungu hiyo. Mungu kisha sema bwana, innaka mayitun wa innahum mayitun, kama alimwambia Mtume, innaka mayitun, hakika wewe Muhammad ni mwenye kufa, wa innahum mayitun, na hakika na hao mawako ni wenye kufa. Thumma innakum yawma alqiyamati inda rabbikum takhtasimun, kisha siku ya kusimama mbele ya Mola wenu mtagombana. Ah, Mungu, unajua mimi umalaya inifunza ukaka yangu ndo alikuwa ananitongozea, alikuwa anakufunga kamba. Dada yangu ndo alikuwa ananitafutia wanaume, alikuwa anakufunga kamba. Rafiki yangu ndo alinifundisha ulevi. Mtagombana mbele ya Mungu, kila mmoja anamrushia mpira mwenzake. Thumma innakum yawma alqiyama inda rabbikum takhtasimun. Subirini hiyo siku. Si hamtaki kusali, nyie endeleeni tu, hamjachelewa. Njooni msikitini msali. Huna salama wewe kama husali bwana, huna hata imani pia huna. La imana man la salata la, hana imani ya dini mtu ambaye hasiyosali. Huna wewe, una imani hata kujiita mimi Muislamu, kama usali wewe Muislamu feki. Mmoja katika nguzo za Uislamu ni iqamu sala, kusimamisha sala. Sasa kama husali wewe Muislamu gani wakati hiyo nguzo huna? Wewe Muislamu feki, Muislamu jina tu. Ukifurahi sawa sawa, ukikasirika ndio nakwambia hivyo, wewe Muislamu feki. Kama usali wewe Muislamu feki. Huna Uislamu kama husali, kwa sababu nguzo za Uislamu, moja ya nguzo hizo ni kusali. Sasa kama husali, ina maana na Uislamu wenyewe haupo. Kuna jina tu, kwa sababu ulizaliwa babako na mamako Waislamu. Kwa sababu ulizaliwa babako na mamako sio Waislamu, mwenyewe ukaupenda Uislamu ukasilimu, baada ya hapo ukawa husali, huna kilichoongezeka. Kwa maana hiyo na Uislamu kwako haupo. Mambo ni hayo. Mnakaa mnatushughulisha tu, siku ukifa ndio oh jamaa tumpeleke msikitini. Wallahi hata tukienda kukusalia msikiti wa Al-Kaaba, achilia sanawari, utaenda motoni tu. Achilia tukusalie sanawari. Si wewe husali, hata tujiite tunakupenda tukupeleke ndani ya Al-Kaaba tukakusalie, moto unakuhusu kama husali. Hiyo ndio yaumu mashuhudi bwana, siku ya kuzaliwa hiyo. Kullu nafsin dhaiqatul maut, kila nafsi yenye kuonja mauti. Kullu man alaiha fan, kila kilio juu ya ardhi ni chenye kufa. Kullu shay'in halikun illa wajha, kila kitu kitakufa isipokuwa dhati yake Mwenyezi Mungu. Basi Mungu peke yake ndio atabaki siku hiyo. La malakun mursalun, la nabiyyun mursal, wala malakun muqarrabun. Hakutakuwa mtume aliyetumwa wala malaika aliye karibu na Mungu atakayebaki. Hata mie msemaji hapa kabla wenu, mie pia vile vile siku hiyo hakuna kitu hapa. Ni pumzi tu ndio inanifanya nafoka foka hivi. Mungu akishaizuia, kush nehi kush.
Tena anakwambia kabisa, sasa ndio nini? Hey, mimi basi sisali, hey, kama ni peponi wewe kaa getini, ukiona nakuja funga na geti lako nisiingie. Ebo, mtihani tunao huko majumbani huko. Tena amekushikia na kiuno na mingine minjemba kati yenu, pengine mke ndo anasali sali hivi sala tano, wewe ni wa Ijumaa mpaka Ijumaa. Sasa mme wangu utabakia kusali Ijumaa, wewe mwanamke umeanza hivyo wewe, nitakuondoa meno mie, unajua wewe. Haya, wapigeni tu. Umepata mke mwema, nataka kupeleka peponi, unataka unamtishia kumtoa meno. Taambia wewe, naona kwenu kuna kuhusu. Ukiendelea baada hapo talaka tu ndio itafuata.
Ewe Mwenyezi Mungu Mola wetu wa haki, tunaanza kwa kukusifu kwa sababu wewe peke yako ndiye unaye haki ya kusifiwa na sisi. Tunakusifu kwa sifa zako kwamba wewe ndiye Bwana wa viumbe wote, mwingi wa rehema, mwenye kurehemu. Sifa zako wewe ndiye mmiliki wa siku ya malipo. Sifa zako ni kwamba wewe peke yako tu ndiye mwenye haki kwetu tukuabudu, na wewe tu ndiye mwenye haki kwetu tukuombe msaada. Baada ya sifa hizo, ya Rabbi, tunanyanyua mikono kukuomba tukitaraji huenda ndio saa ijaba, kwamba ndio muda unajibu dua za waja wako na sisi tukiwa ni waja wako. Ee Mwenyezi Mungu, tumeingia msikitini hapa, kila mtu ana shida yake tofauti na mwenzake. Yupo mwenye njaa hajapata chakula, ee Mwenyezi Mungu mruzuku. Yupo yule ambaye amekuja kutoka ofisini lakini hana hakika ni lini sasa au mwezi, hana hakika na kibarua chake. Yupo bosi pale anamfanyia mijengo ya mfukuze. Ee Mwenyezi Mungu, badilisha msimamo huo, asimfukuze mja wako kazini, na ukiona kwamba habadiliki msimamo wake ndio huo, Mwenyezi Mungu umesema walillahi junudu samawati wal ardh, wewe una majeshi ya mbinguni na ardhini, yatume majeshi yako kwake aondoke, ili mja wako huyu badili abakie salama katika kazi yake. Tafadhali ya Manani wa kun fayakun, tafadhali ya Manani wa kun fayakun, tafadhali ya Manani wa kun fayakun. Lakini yuko miongoni mwetu wanakuja msikitini, kichwa kimeharibika, ni muda sasa ana kazi, ana apply kila mahali, kila mahala anapeleka, kila ofisi kuna barua yake ya kuomba kazi. Ee Mwenyezi Mungu, tangulia wewe kumwajiri, ukitangulia wewe ndipo atapata ajira yenye heri na baraka kwake katika maisha yake ya sasa na ya baadaye. Ee Mwenyezi Mungu, lakini yuko mwingine ni miaka mshahara wake umeongezwa, ni miaka imepita, cheo kimepandishwa, lakini hii taarifa ya kupanda kwa mshahara au kuongezeka kwa cheo haijafika kwake, yapo madhabania yamekalia faili pale masjala. Ewe Mwenyezi Mungu, hiyo siri itoe hiyo ifikie haki yake aweze kuipata, na kama vinginevyo basi yule alokalia faili basi msaliti. Ewe Mwenyezi Mungu aondoke hapo, ili hiyo kesi iliyokwamishwa iweze kumfikia mwenyewe. Tafadhali ya Manani wa kun fayakun, tafadhali ya Manani wa kun fayakun, tafadhali ya Manani wa kun fayakun. Miongoni mwetu ya Rabbi kuna ambao wameoa au wameolewa, miaka imekwenda sasa, hata mimba ya kutoka haipatikani. Wewe Mwenyezi Mungu, ni kwa sababu wewe unaelewa riziki na uzazi ni katika riziki zako, kuja waruzuku wewe Mwenyezi Mungu, na wao wape riziki ya watoto kama hao ulishawapa na watoto katika ndoa zao. Tafadhali ya Manani wa kun fayakun, tafadhali ya Manani wa kun fayakun. Katika sisi ya Rabbi wako miongoni mwetu hapa akili imeharibika, binti huyu kadhaa na Joni, yule kadhaa na Pita, huyu kadhaa na Fadhili. Ee Mwenyezi Mungu, lakini watoto wazuri wanafaa kuwa watu wa kuolewa katika majumba. Mwenyezi Mungu, ni kwa sababu wewe haujamfungulia mlango wa riziki ya ndoa katika watoto wake. Ewe Mwenyezi Mungu, hao waliopatikana vibaya baya watoshe hao. Ewe Mwenyezi Mungu, na watoto hao wake wake, ili huzuni katika moyo waja wako iondoke. Tafadhali ya Manani wa kun fayakun, tafadhali ya Manani wa kun fayakun. Miongoni mwetu ya Rabbi wako waume wamekimbiwa na wake zao, lakini ndoa ni wamaini kuliko kiasi. Ewe Mwenyezi Mungu, warudishe hao wanawake warudi kwa waume zao, na vile vile wako kina mama wamekimbiwa ni waume zao, wametekwa nyara, tena wengine wametekwa nyara na Wakristo, wengine wametekwa nyara na wapagani wasiokuwa na dini, kisa tu wale wamesoma Kiingereza.
Ana haki na yeye. Ee Mwenyezi Mungu, mrudishe huyo mume aliyotekwa nyara huko, aone huku ndiko kunakomfaa zaidi kwa mkewe, ndiko huko alikotekwa. Tafadhali ya Manani iwe kun fayakun, tafadhali ya Manani iwe kun fayakun. Miongoni mwetu wako wafanyabiashara, miaka sasa wanafanya biashara, wanakaa nyumba za kupanga, kodi wanalipa kwa tabu. Ewe Mwenyezi Mungu, wabarikie katika biashara zao, wamudu kulipa kodi za majumba wanaishi na familia zao, lakini wawezeshe pia na wao wapate vibanda vyao, waepuke adha ya kukaa katika majumba ya kupanga. Tafadhali ya Manani iwe kun fayakun, tafadhali ya Manani iwe kun fayakun. Tunakuomba amani katika ndoa zetu, tunakuomba amani katika familia zetu, tunakuomba amani baina yetu na majirani zetu, tunaomba amani baina yetu na marafiki zetu, tunaomba amani baina yetu na wafanyakazi wenzetu, amani baina yetu na mabosi wetu, tunaomba amani ndani ya msikiti wetu, amani katika kata yetu, amani katika tarafa yetu, tunaomba amani ndani ya wilaya ya Arusha na mkoa kwa ujumla, tunaomba amani katika nchi yetu kipenzi, tunaomba amani ndani ya Afrika Mashariki, Afrika na ulimwengu kwa jumla. Kwa namna ya pekee ya Rabbi, tunawaombea amani ndugu zetu wote wanadamu wenzetu duniani katika nchi zenye vita ya Rabbi. Mwenyezi Mungu, roho zilizokushatoka zitoshe hizo. Ewe Mwenyezi Mungu, na wao wape amani kama hii uliotupa sisi, na wao wape amani kama hii uliotupa sisi, na wao wape amani kama hii uliotupa sisi, kwani wewe ndio amani na kwako yatoka amani. Tafadhali ya Manani kun fayakun, tafadhali ya Manani kun fayakun. Amina rabbi amina, amina rabbi amina, amina rabbi amina. Tafadhali ya Karim. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.